Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea na hadithi ya Yahya na babake Zakaria alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam, kama tulivyoahidi katika kipindi kilichopita kwamba tutakuja kuunganisha habari hii kuhusu vipi Nabii Yahya alivyoishi pamoja na babake Zakaria na kufa kwao wote wawili hawa. Hikma ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na uwezo wake wa kumpa Yahya, kumpa Zakaria mtoto wakati umri umepita, na kupokea dua wakati Zakaria mwenyewe alitaka kupewa alama ya huyo mtoto atampata vipi wakati anajua mke wake ni tasa na yeye amefikia katika umri wa utu uzima, na tukaona alama aliyopewa ni kutoweza kuzungumza na mtu yoyote kwa muda wa siku 3. Na kweli hayo yalitokea. Kila alikuwa akitaka kuzungumza na watu anashindwa, lakini akileta tasbih anaweza kuleta tasbih na anaweza kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo alipotoka katika jumba la ibada akawaeleza jamaa zake kwamba tumdhukuruni Mwenyezi Mungu sana na tumsabih, lakini haya yote alikuwa akiyafanya kwa ishara. Baada ya hayo tu Mwenyezi Mungu akajalia mke wake Nabii Zakaria akapata ujauzito wa Yahya, ujauzito wa kawaida kutoka kwa mumewe Zakaria, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamleta Yahya kwa salama ulimwenguni, na jina ilikuwa kishapewa kabla hajazaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuelimisha kuhusu wapi tuelekee wakati tunapoona kwamba matatizo yametukuta baina ya sisi na familia zetu. Mkeo labda ni mgumba hazai, mume labda hazai, hana manake mbegu za uzazi ambazo zinaweza kuleta natija. Daktari mkuu, ikiwa madaktari wote wameshindwa, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika suratu Maryam, fakharaja ala qaumihi min almihrabi faauha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. Alitoka Zakaria kutoka katika lile jumba la ibada. Mihrab ni mahala popote patukufu. Inawezekana ni msikitini kuna mihrab, yani kile qibla ndio kinaitwa mihrab. Inawezekana ni jumba la kifahari vile vile walikuwa wakiliita mihrab. Nyumba yoyote ya ibada walikuwa wakiita jina la mihrab. Na mahala popote ambapo ni dha sharafin wa karamin kana yutliquna alayhi bismi almihrab. Sasa baada ya Yahya kuzaliwa tu Mwenyezi Mungu anamlingania na kumnadia, ya Yahya khudhil kitaba biquwwatin, ewe Yahya chukua kitabu kwa nguvu. Kwa nguvu maana ya kwamba chukua kwa jiddi na jitihadi na kwa bidii zote. Wa atainahu alhukma sabiya, na tulimpa huyu Yahya hekima wakati bado ni mdogo sana. Ulama wanakhtalifiana katika neno wa atainahu alhukma sabiya. Baadhi yao wanatuambia kwamba Nabii Yahya alipewa utume akiwa bado mdogo sana. Wengine wanatuambia wa atainahu alhukma sabiya, alipewa hekima za kuzungumza na busara za maisha akiwa bado mdogo sana. Tunavyojua mitume walikuwa wakipewa utume katika umri ambao umekomaa kabisa, kama alivyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utume wake ni wakati alipofika umri wa miaka 40. Na mitume wengi Wanapofikiria katika umri wa kukomaa, hapo ndipo wanapopewa risala ya Mwenyezi Mungu kwenda kuipeleka. Lakini Yahya Mwenyezi Mungu amempa wakati bado ni mtoto kabisa, utume kishapewa. Wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyan. Na hizi zote ni nayashina anapewa Yahya. Hananan wa zakatan wa kana taqiyan, alikuwa mcha Mungu, alikuwa ni mtakatifu, na vile vile alikuwa ni mtu hatendi madhambi kama alivyosemwa katika suratu Ali Imran, wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan min as-salihin. Atakuwa ni mtume, atakuwa ni sayyid, ni bwana. Hasuran, hasuran ni mtu ambaye matamanio anayo matamanio anayo, lakini haendi kuyatumia matamanio yale kwa wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewaumba kwa ajili ya wanaume. Yani kana la yati nisa, ilikuwa hana tabia ya kuwaendea wanawake, ndo hasuran, lakini sio kwa maradhi, bali ni sahihu ljismi, lakinahu kana la yati nisa. Wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Na hizi sifa tulizieleza jana wakati tulipokuwa tunaeleza habari za mwanzo mwanzo za Sayyidina Yahya ibn Zakaria. Wasalamun alayhi, na amani iwe juu yake, yauma wulida, siku ya kuzaliwa, wa yauma yamutu, wa yauma yubathu hayya. Sasa ni zipi hekima ambazo Mwenyezi Mungu alimpa mtoto huyu wakati mdogo kabisa? Ulama wanasema Nabii Yahya alipokuwa anacheza na watoto wenzake, walikuwa wakimvuta katika michezo mara kwa mara. Kila mara wanamfuata nyumbani, bwana twende Yahya tukacheze. Basi yeye alikuwa akiwajibu mara nyingine, mali hadha khuliqna, jama, mnajua sisi hatukuumbwa kwa ajili ya kuja kucheza. Haya ni maneno alikuwa akiyasema wakati wa umri wa watoto wadogo ambao huwezi kusikia maneno kama haya wanayazungumza, lakini Yahya alikuwa akiwaambia watoto wenzake. Ndio maana wa atainahu alhukma sabiya, tulimpa hekima akiwa bado ni mtoto mdogo sana. Waasha Yahya wa abuhu Zakaria aishatan radiyatan la tasma'u fiha laghiya. Maisha yao yalikuwa ni maisha ya taa, na walikuwa wakitegemewa sana katika Bani Israil kwa mambo yao yote, katika fatwa, katika irshad, katika hidaya. Watu walikuwa hawafanyi jambo la sheria mpaka waombe fatwa kutoka kwa Yahya na babake Zakaria. Siku moja, kama tunavyojua, katika Bani Israil kulikuwa kuna utume na kulikuwa kuna ufalme. Alikuwepo mfalme, pamoja na kwamba mitume hawa wawili walikuwepo kwa wakati mmoja, mtu na babake, lakini pembeni alikuwepo mfalme ambaye yeye akiongoza mambo ya kidunia. Hawa wanashiriki katika mambo ya kidini na mfalme wanaingia katika mambo ya kidunia. Sasa mfalme huyu alileta matatizo ambayo matatizo hayo ndo ilikuwa mwisho wa Saidina Yahya na babake Zakaria. Siku moja mfalme huyu alitaka kumwoa binti wa ndugu yake. Sasa huyu binti anamuita huyu mfalme ammi, na hii ilikuwa si halali, na si halali mtu kumwoa binti wa nduguye hasa. Mfalme akataka kumwoa kwa sababu alikuwa na jamalun bare, uzuri wake mkubwa, fatina, alikuwa akifitinisha watu katika mitaa. Na mfalme alipomuona uzuri wake akamtaka, japo alikuwa ni binti wa nduguye. Lakini shahawa zinapotaharak huwa zinasahau kama huyu ni ajnabi, huyu ni karibati, huyu ni nani. Shahawa zikitaharak zinashindwa kutofautisha baina ya kariba au baida. Shahawa zikitaharak mtu anashindwa kutofautisha baina ya dada na mama na mtu wa karibu. Unaweza kupata habari kwamba fulani amembaka dada yake, fulani amembaka mamake, fulani, kwa sababu shahawa zimetaharak. Sasa huyu mfalme yeye na huyu binti anayetaka kumuoa, binti anamwita mfalme ammi, maanake ni babake mdogo au babake mkubwa. Lakini haya yote hakuyatizama, hakuna undugu hapo. Kamtaka tu kwamba awe mke wake, na maadamu yeye ni mfalme anaweza kufanya alilotoa na analotaka kulifanya. Na bibi huyu naye vile vile aliposikia kwamba anataka kuolewa na mfalme, na yeye akawa na tamaa ya kuwa malika, pamoja na kwamba mfalme ni babake mdogo, lakini alipotajiwa habari ya kuolewa na mfalme, naye akawa na tamaa ya kidunia. Kwa hiyo wawili hawa wakakubaliana waoane, lakini sheria haiwaruhusu. Kwa hiyo wakampelekea Saidina Yahya mazawadi manono manono, ili apate kutoa fatwa katika sheria kwamba yajuzu lihadha rajul an yatazawaja ibnata akhihi, huyo mtu ameruhusiwa kumwoa mwana wa nduguye. Yahya alikiletewa zawadi zile anazirudisha. Akiambiwa toa fatwa mfalme aoe, Yahya anatoa fatwa ya haramu juu ya mfalme kumwoa binti huyu. Ikawa hakuna njia. Watu wote katika mtaa wanajua kwamba mfalme anataka kumwoa, lakini kizuizi ni Saidina Yahya na babake Zakaria. Hawataki kurahisisha sheria. Na hii si sheria ya Yahya wala sio sheria ya Zakaria, ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mitume walikuwa si rahisi kiasi hicho kughilibika mpaka wakabadilisha sheria za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wakatoa fatwa ya haramu kuhalalisha kilichokuwa haramu au kuharamisha kilichokuwa halali. Abadan. Siku moja mwanamke huyu akaingia katika jumba la kifalme na nguo ambazo kwamba ni za kufitinisha, na wanasema ulama tafsir, kanat baghi, kilikuwa huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke wale wazururaji mahawara ambao hawana heshima kama mwanamke, alikuwa anajiuza. Sasa aliposikia kwamba anataka kuolewa na mfalme, alikuwa na tamaa zaidi, kwa sababu mwenye kujiuza anajiuza kwa sababu ya dunia, apate mali. Sasa leo amepata mfalme, kwa hiyo itakuwa haraka haraka kitu kile atakikimbilia, japo halali au haramu kwake atakifanya. Kaingia katika jumba la kifahari na nguo ambazo kwamba ni za kufitinisha. Anasema wabadaat tarqusu amama almalik, akaanza kucheza dansi mbele ya mfalme, na mfalme huku anatizama. Fazdada hubbuha, akazidi kumpenda baada ya kumuona anaingia katika jumba ile na kucheza na kuimba. Mapenzi ya mfalme kwa binti huyu yakazidi tena na tena. Akamwambia, sasa mimi kila kukicha naona nazidi kukupenda, lakini kuna vizingiti, watu wananiekea kwamba nisikuoe, unasemaje? Bora tuoane hivyo hivyo. Yule mwanamke akamwambia, la, mimi sikupi nafasi ya kunioa, na kama utataka unioe basi mahari yangu mimi ni mahari special. Mwanamke anajua kwamba Yahya ndo aloweka vizingiti asiolewe. Kwa hiyo anasema mahari yangu iwapo unanitaka mimi ni kichwa cha Yahya na baba yake Zakaria. Ukishaniletea kichwa chake hapa, basi fadhaka mahari, hayo ndo yatakuwa mahari yangu. Mfalme kwa kuwa ndo ashapenda, kaita askari wake pale pale, haya tafarraku wataharaku waatuni birasi Yahya bni Zakaria, sasa hivi nakutumeni, ondokeni, musije hapa kama hamjaja na kichwa cha Yahya bnu Zakaria. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasema katika hadithi ya kutahadharisha kuhusu dunia, akasema inna dunya hulwatun khadira, hakika hii dunia ni halua na ni kijani kibichi. Yaani dunia ingelikuwa ni kitu kinaonjeka kwa ulimi, basi testi yake ni tamu mno, na kama ni kitu kinaonekana kwa macho, basi ni kijani kibichi kwa kuwa kinapendeza, yaani kwenye ulimi ni tamu na machoni ni kizuri.
Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, na Mwenyezi Mungu anakuwekeni katika hiyo dunia. Fayanzur kaifa ta'malun, anatizama tu mtafanya nini. Sasa vitu viwili, fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni sana dunia, iogopeni sana dunia na waogopeni wanawake. Maanake dunia ni fitna na mwanamke ni fitna. Dunia ni mtihani na wanawake ni mtihani mkubwa vile vile. Kisha Mtume akaendelea kusema, fa inna awwala fitnatin kanat fi bani Israil kanat minan nisa, kwa sababu fitna ya mwanzo iloleta vurugu baina ya Bani Israil ilikuwa imetoshelezwa na kutokamana na wanawake ambao walikuwepo wakati ule. Mwanamke anataka mahari yake kiwe ni kichwa cha Mtume, na mfalme kwa kuwa kashawishika na uzuri wake kakubali. Wa huwa alladhi ya'muru wa yuta, na yeye anajiona kwamba anaamrisha anasikilizwa. Watu wakaingia kazini, wanamtafuta Yahya ibn Zakaria. Watu wote washapata habari kwamba laqad afta Yahya bitahrimi hadha zawaj baina al-ammi wa baina ibnati. Yahya akatoa fatwa kaharamisha ndoa hii baina ya ammi na mtoto wa ndugu yake, lakini bado mfalme anataka kuoa hivyo hivyo, na katuma askari akachukuliwe Yahya. Wakaingia katika nyumba alokuwemo Nabii Yahya, na walikuwa akiishi katika Baitul Maqdis kwa ajili ya ibada. Wajau ila Yahya waqata'u ra'sa sharif, wakaingia ndani ya nyumba ya ibada wakamchukua Yahya wakamkata kichwa chake, wawadauhu fi sahnin, wakaeka katika sahani kichwa kile, wakaeka kichwa chake katika sahani, wahamaluhu ila tilka almar'ati albaghi, wakakibeba kichwa kile mpaka kwa mwanamke yule alokuwa ni mkosefu wa adabu na haya. Hadha mahruki, wakamwambia haya mahari yako tayari, haya tumekwisha kukuletea. Akasema al'an, sasa hivi mimi halali yako. Kwa hiyo mfalme akamuoa au akamchukua mwanamke huyu akaishi naye kama mke na mume, wakati ndoa hii ilikuwa imeharamishwa na sheria pamoja na Nabii Yahya alivyoiharamisha vile vile. Kisha baada ya kuuawa kwa Yahya wakasema babake Zakaria naye tumtafute. Sayyidina Zakaria, katika baadhi ya riwaya za hadithi ambazo zimekuja kwa wingi, tuqawi ba'daha ba'da, Yahya ibn Zakaria alipouawa akatafutwa na baba yake Zakaria, na Zakaria aliposikia kwamba anatafutwa akatoka na akaingia katika msitu fulani kwa ajili ya kujificha. Basi katika hali ya kutafutwa tafutwa, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akajalia mti miongoni mwa miti ya pale alipokuwepo Zakaria ukapasuka ukatengeza kama mlango, Nabii Zakaria akaingia. Wanasema alipoingia Zakaria alayhi salam, Ibilisi alikuwa nyuma yake akaikamata kanzu yake. Ile kanzu ikawa Zakaria yumo ndani ya mti, lakini kanzu ncha yake imetokeza nje ya mti. Yani kuonesha kwamba Ibilisi kachangia katika vifo vya mitume hawa vile vile, kwa sababu naam, ye ni adui fi kulli zamanin wa makan. Alichangia wakati watu walipotaka kumuua mtume, kaja na yeye anakuja kutoa rai, na watu walipotoa rai zao akasema hizo si rai, tafuteni rai nyingine. Kama kumtoa katika nchi kumpeleka nchi nyingine, huko atapata wafuasi wengine, na hata maneno yake anaweza kuyasema huko, lakini akafika huku. Kwa hiyo tafuteni rai nyingine. Mpaka waliposema rai ni kumuua, Abu Jahli akasimama akasema, naakhudhu min kulli qabilatin shaban, tuchukue katika kila kabila kijana mwenye nguvu, qawiyan wasitan fina, wanutihi saifan sariman, tumpe upanga waje wote wamuue Muhammad kwa pamoja. Aliposema rai hii, Ibilisi akasimama, naye alikuja katika sura ya mwanadamu katika mkutano wa Dari Nadwa, akasema ra'yu ma qala hadha ar-rajul, hii rai ya kuua hii ndo rai na mimi naiunga mkono.
Ibilisi anamuunga mkono Ibilisi mwenzake Abu Jahli kwa kuwa katoa rai ya kuuawa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndivyo ilivyovamiwa nyumba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akisoma suratu Yasin, wote wakalala usingizi bila ya kumuona, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na shughuli zake kama kawaida. Lakini shetani alionekana naye vile vile kuchangia kutaka kummaliza Sayyiduna Rasulullah kama alivyochangia hapa katika kuuawa kwa Nabii Zakaria. Kwa hiyo akaitoa nguo kidogo katika mti ule. Walipokuwa wanatafuta katika pishepishe ile ya kumtafuta na kumkimbiza, wakashindwa kumuona mahala alipoingia. Kumbe kaingia ndani ya mti. Wakamuona shetani katika sura ya mwanadamu. Wakamuuliza, ya hadha hal raaita Zakaria? Hebu tueleze, si tunamkimbiza mtu anaitwa Zakaria hapa, mtu maarufu. Je, umemuona akapitia upande gani? Akamwambia, ala taraunahu, hamumuoni nyie? Ha huwa dakhila shajara, ala tarauna kamisa, yumo ndani ya mti humu, hamuoni kanzu yake hii imetokezea kidogo ncha? Wale wakitizama anaiona kanzu imetokezea katika mti. Wakaulizana, sasa tufanye nini? Nasema unshuru shajara, upasueni mti, mkiupasua mti mtampasua na yeye pamoja na mti wake. Wanasharu shajara wanasharuha maa Sayyidina Zakaria, wakaanza kuupasua mbao mti na wakampasua pamoja Sayyidina Zakaria alayhi salam. Kwa hiyo hadha huwa masiru hadhaini nabiyaini alkarimain, huu ndo mwisho wa mitume hawa wawili watukufu. Mitume hawa walikuwa ni wawili, mtu na babake, lakini alikuwepo mtume watatu vile vile baina yao, kwa sababu Nabii Zakaria alipozaliwa, baada ya miezi mitatu tu kuzaliwa kwa Nabii Zakaria, alizaliwa Sayyidina Almasihi Isa ibni Maryam. Kwa hiyo Ibni Maryam huyu Sayyidina Isa na Yahya ni ibnai khala, mkewe Nabii Zakaria na Bibi Maryam ni mtu na dadake. Kwa hiyo Sayyidina Zakaria kamuoa dada wa Sayyida Maryam. Kwa hiyo Sayyidina Yahya kazaliwa na dada wa Sayyida Maryam. Kwa hiyo hawa ni mtoto wa mama mdogo, manake ibna khala, khala yani halo yake. Sayyidina Yahya kazaliwa baada ya miezi mitatu tu akazaliwa Sayyidina Isa alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Na mitume wote watatu hawa walikuwa katika zama au wakati mmoja. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakuja kueleza mwanzo wa kuzaliwa kwa Nabii Isa, na vile vile tutaeleza mwanzo wa kuzaliwa kwa mamake huyu Nabii Isa, na tutaeleza mwisho wake ulikuwaje na kwa nini mtume huyu wengine wakamuita ni Ibnullah. Haya yote tutaeleza katika kipindi kitakachofuata, kumweleza Sayyidina Al-Masih ambaye kaitwa Masih kwa sababu ya kwenda kwake sana. Wanasema kana la yajidu lahu baitan ya'wi ilayhi, alikuwa hana nyumba ya kukaa, safari safari tu, kila mara anasafiri, anatoka hapa na kwenda majangwani na kwenda misituni. Masih yani bikathrati siyahihi, kwa wingi wa kutembea kwake katika ulimwengu. Baadhi ya wanachuoni wanasema lianna ummahu, kwa sababu mama yake baadama wulidat, baada ya kuzaliwa, baadama wulida almasih, baada ya kuzaliwa Sayyidina Isa, masahathu biduhun, alimpaka mafuta. Kwa hiyo akaitwa Masihi, yani mpakwa mafuta. Huyu ni mtume vile vile ambaye ni miongoni mwa mitume waliopata misukosuko mikubwa kama alivyopata mwanawe Zakaria, nduguye Zakaria na babake Zakaria na mwanawe Yahya alayhi assalam. Na hapa tunafundishwa kitu kimoja, ndugu zangu Waislamu, kuonesha kwamba kazi ya mitume ni kazi ngumu, na yeyote atakayechukua kazi ya mtume ajue kwamba atapatana na masaiba mazito. Kila mtume alikuwa na adui.
Na kila atakayekamata kazi ya mtume atakuwa na maadui vile vile. Kila mtume alikuwa na mitihani, na mitihani ya mitume ni mitihani mikubwa kuliko mitihani ya watu ambao sio mitume. Na yoyote atakayeiga mtume mitihani yake nayo itakuwa mikubwa vile vile, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u yubtala biqadri dini, mtu hupewa mtihani kwa kadri ya dini yake na imani yake. Ikiwa anaonekana katika imani ni qawi, ni mzito katika imani, ni strong katika imani, basi na mtihani yake itakuwa vile vile. Ikiwa imani yake dhaifu, mitihani yake midogo midogo vile vile. Kwa hiyo unapewa mitihani kwa kadri ya imani yako. Kitu kikubwa ni kuwa na yakini kwamba mimi hiki nilichokuwa nacho na yakini kwamba Mungu kapanga hili, kapanga hili, kapanga hili. Na imani isiyokuwa na yakini ni imani ambayo haina natija njema, kwa sababu inaweza kupata misukosuko kidogo tu, misukosuko ile ikasababisha imani ile kuvurugika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika Qisasul Anbiya kitu kikubwa ambacho tunazingatia ni hali ya maisha waliokuwa wakiishi mitume na msimamo waliokuwa nao katika kupeleka mbele dawa, na vile vile mafundisho na tabia walizokuwa nazo, tushikamane nazo ili tupate kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na tabia kama za mitume. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa dua aliomba Nabiyuna Adam alayhi salam, akasema rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithmin wal fawza bil janna wan najata minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.